Wale wanaoipinga dawa salafia ndio jambo lao hili. Sasa huko mbali, huku kwetu pia wale ambao wako kinyume na dawa salafia ndio manhaji yao hii. Tumeshuhudia katika kipindi cha nyuma hapa maandamano na migomo mingi inayohamasishwa na mashekhe, wakiomba mashekhe hawa wasema kweli hawa wahodari, hawaogopi hawa mashujaa. Shekhe yule mwanaharakati kweli kweli, wanaratibu maandamano, wanaratibu migomo, wao wanashajiisha, lakini wao hawaingii kwenye mapambano. Shashajiisha vijana, vijana wakiingia barabarani wao watafuta mali, wanakimbia. Haya ni mambo yametokea katika nchi hii. Sasa hivi yametulia, sijajua ni sababu zipi, tushapata dola au mambo yamekwenda vizuri kama vile wao wanavyotaka, au ni kitu gani kimefanya kwamba wakae kimya hivi sasa. Wapo, yani itabidi siku nyingine tuwataje kwa majina, tuwaulize jamaa, vipi Sheikh fulani, vipi maandamano, mbona hatuyasikii? Maana kama kipindi cha nyuma leo kuna mtu ajitokeza, akhzahu Allah Ta'ala, anaichana Qur'an, anaichana Qur'an, tena anachukuliwa kwa video na atoa maneno mabaya kabisa, qatalahu Allah. Ile si sawa, lakini sio sawa na sisi kwetu sisi tuseme tuandamana. Tuandamana kwa lipi? Tuandamana sisi kwa lipi? Haturidhii jambo lile, jambo baya kabisa. Kile tuanza kuandamana, tuchoma mabendera, tufanya hivi, chukua bendera ya Marekani, atiwa moto. Kawafundisha nani jambo hili? Uislamu wa wapi? Hamna mafunzo nyinyi, mbona mwaiga tu, mwaiga wanasiasa, mwaiga kila anayekuja na jambo lake ni mwaiga, kuonyesha kwamba hamna muongozo pale. Yale matukio kama yale au zaidi ya yale yatokea, nyinyi mko kimya, hamfanyi zile hatua. Lakini mkishamuona mtawala huyu kidogo ana huruma huruma, mwamchezea, huyu kidogo mkali, mwajificha. Dini haipelekwi namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuna muongozo, hatubadiliki, hatubadiliki. Kama kuna njaa tutavumilia njaa, kuna kheri na baraka tutavumilia, tutatanaam na kumtamatta kwa neema za Allah tabaraka wa taala na kumshukuru yeye. Sabr na ashukr. Tutakwenda juu ya muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mamoja watu wamefilisiwa mali zao, ni mamoja watu wamepigwa, ni mamoja watu wamefungwa, basi tutakwenda kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama hawa wanataka kuwakoroga watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lao amelitaja kwamba wao ni duatun ala abwabi jahannam, ni walinganizi wanaolingania watu katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha, atakayewaitikia wao kwenye hiyo milango, qadhafuhu fiha, watamtia katika hiyo jahannam. Kwa hiyo watu watakiwa watahadhari hali hizi. Sasa hivi hazipo, walillahi alhamdu, kumetulizana, lakini zinapokuja kuna watu zinawateka, na maalasaf, kwa sababu zinazungumzwa juu ya mimbar katika manabir, na kuna watu maisha yao wao ni hizi, ni siasa, ni siasa. Kila siku akizungumza, anazungumza si kwa kuelezea hali, la, anazungumza kwa kuhamasisha watu juu ya ugumu wa maisha. Angalia fulani kavunjiwa duka lake, angalia fulani kavunjiwa nyumba yake, angalia fulani kafungwa, angalia fulani kapigwa, angalia fulani kadha, tusikubali bwana. Wanahamasishana, wanatiana maneno, wanajazana, wanajazana, alafu maafa yanayotokea hapo ni makubwa sana kuliko lile wanalopigania. Sheria inatazama mbali sana. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mamia ya miaka, ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mambo ya kuundaunda kwamba hii labda ni huu ni mtaala umeletwa kutoka Marekani, watu wamewekewa milango hii. Waliweka milango hii ni kina Imamu Nawawi kwenye vitabu, na hadithi hizi zimewekwa na kina Imamu Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala, amefariki mwaka 261 Hijiria, miaka 1200 iliyopita, yani au 1100 na kitu. Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, waliokuwa baada yake na wamepokezana kwa sanadi zilizo sahihi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Hudhaifa ibn al-Yaman, Kwa si mambo ya kuundaunda eti ukaanza kuyatuhumu kwamba hizi ni fikra za Kimarekani, fikra za Kiyahudi, za kuwalaza Waislamu na kadha. La, hakuna jambo hilo. Kwa hiyo watu wasiruhusu habari za migomo na maandamano, ni kuwarudisha watu katika usawa na njia ya haki.